Niseme kwamba nchi yetu tumekubaliana mambo kadhaa, na mambo ambayo tumekubaliana katika nchi yamo katika katiba. Tumekubaliana mambo manne ya msingi. Haya ndiyo mambo ya msingi yanayofanya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa katiba. Mambo manne ambayo nikijaribu kusikiliza baadhi ya viongozi wetu, viongozi katika serikali, viongozi katika siasa, unakuja kugundua kabisa kwamba ni kama hayo mambo manne hawayajui. Yaani wao katika nafasi za uongozi lakini hawajui katiba ya nchi yao. Kwa sababu katiba ndio ina kusafeguard, inakupa direction, unaelewa, inakuelekeza jinsi ambavyo inakupasa ufanye ili kwamba usiwe umekosea. Okay, mambo manne ambayo ndiyo ya msingi kwenye katiba yetu. Manne. Tumekubaliana. Naposema tumekubaliana maana yake sisi tunaongozwa, the governed, na wale wanaongoza and the governing. Tumekubaliana mambo manne. Number one, tumekubaliana mambo ya freedom. Freedom. Tumesema lazima liwe taifa ambalo lina freedom, na freedom ya mtu mmoja mmoja. That's number one. Na tumeelezea, sina muda kwenda kwa sababu nataka clip yangu iwe fupi. Kwa hiyo number one, freedom. Number two, tumekubaliana justice, haki. Kwa tunapozungumzia haki au unaposikia tunazungumza haki, sio kwamba ni wapinzani. No, ni kitu ambacho ni kitu cha msingi. Ni cha msingi kabisa ambacho tumekubaliana kama taifa. Kwa hiyo sio jambo la wapinzani, lakini kwa sababu watu hawajui katiba yao, wanaenda tu, yani wanakurupuka tu wanaenda. Kwa hiyo jambo la pili, justice, maana yake haki. Jambo la tatu ambalo tumekubaliana linaitwa fraternity, ambayo maana yake ni udugu, mambo ya udugu, kuishi katika mandugu. Na unakumbuka miaka ya nyuma kabisa tulikuwa na, sijui kama inaendelea, ilikuwa ni ahadi ya mwana tano. Baadaye nafikiri wakaichukua CCM, sijui kama walichukua kimaneno na ambao hakuna action. Tunasema binadamu wote ndugu zangu na Afrika ni moja. Binadamu wote ndugu zangu na Afrika ni moja. Kama binadamu ni ndugu yako, ndugu yako huwezi kumuua, huwezi kumpiga risasi. Kwa hiyo kuna wakati tunaongea maneno kama ya kiporojo porojo tu, ya kipolitiki, kwa sababu ya kutafuta umashuhuri na pesa. Vitu viwili, fame and finances, hakuna kitu kingine. Okay, nisiende sana kule kwa sababu I need almost 10 hours to be able to expound what I'm trying to communicate with you in brief. Jambo la tatu, tumekubaliana mambo yanayohusiana concord, maridhiano, mapatano, kuishi kwa maridhiano. Sasa kuishi kwa maridhiano na kwenyewe ni kwamba inapotokea hakuna maridhiano, maanake tumevunja katiba. Inapotokea uhuru unachezewa, tumevunja katiba. Inapotokea haki haipo, panakuwa na ubaguzi, tumevunja katiba. Na bahati mbaya waliopewa nafasi ya utawala hawafanyi chochote, wakati ambapo wameapa kusimama na katiba. Rudi kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huo ni msahafu wa nchi, kama vile ambavyo Quran ni msahafu wa Waislamu na Biblia msahafu wa Wakristo. Naitwa Mzee Fumbuamacho hapa Agaya.